Mtazamaji na mwana michezo mwenzangu kutokea hapo uwanja wa KMC Complex, mchezo wa kirafiki dhidi ya Mtibwa Sugar dhidi ya Singida Black Star umemalizika na Mtibwa Sugar bwana kupata ushindi wa mabao 2-0. Mbele yako niko na legend Kigi Makasi, mchezaji wa zamani wa Young Africans, timu ya taifa, moja kati ya vijana ambao walikuwa na vipaji vikubwa sana vya mchezo wa soka. Mambo vipi mtaa? Kama kawa bwana, nimefurahi sana kukuona Kigi Makasi. Bwana, mimi nataka kwanza uizungumzie ligi yetu, ligi kuu soka Tanzania bara, ligi ya NBC, kwa namna ambavyo unaitazama sasa hivi tofauti na kipindi ambacho mlikuwa mnacheza nyinyi. Nadhani kulikuwa na Vodacom, sasa hivi ni NBC wameingia. Unaionaje kwa namna ligi yetu inavyoenda?
Kiukweli ligi ni nzuri, ina changamoto nyingi, wachezaji wapo wengi wakubwa. Nadhani ligi imepanda, imekuwa kubwa.
Ukikompea kipindi kile na kipindi cha kwenu, utofauti nini yani unawaona?
Kila kipindi kina staili yake, kina ukubwa wake. Cha kwetu ilikuwa kubwa na saizi ni kubwa. Nadhani saizi vitu vingi vimeongezeka zaidi, utandawazi mkubwa, ufundi mwingi umeongezeka basi.
Unajisikiaje kuona timu zetu hizi kubwa especially zinakwenda kushiriki sasa kimataifa? Imekuwa kama mazoea, tofauti labda na kipindi cha nyuma. Ilikuwa kipindi chenu Yanga unakuta ya moto, lakini inaweza ikacheza raundi ya kwanza baadaye ikatolewa, lakini sasa hivi unaona inaingia makundi, inaingia robo finali, imecheza shirikisho finali, Simba imecheza mara kadhaa robo finali. Huwa ukiziona hizi timu kubwa zinafika katika hatua hizo, wewe binafsi unajisikia?
Kiukweli ni raha, ni furaha kwa kila Mtanzania kuona timu zetu zinafika mbali. Nadhani ndio saizi ndio inatakiwa hivyo kila siku. Na ishakuwa ndo desturi kila siku, sasa kila timu zinashindana, sio tena kwenye ligi, ni kushindana kwenye kimataifa. Ni nzuri, itakuza mpira wetu zaidi.
Wewe ulikopo Yanga ile ya moto, ulikuwa mnacheza na ilikuwa inaweza kufanya vizuri. Mimi nataka nifahamu sasa hivi kumezuka mjadala, wapo wanaoamini wachezaji wa wageni ndo wamesaidia labda ligi yetu kukua, yani kuipromote zaidi, tofauti na wachezaji wa wazawa. Wengine wameenda mbali wakisema bwana, wachezaji wageni idadi yao ipunguzwe. Wewe kama mchezaji mwandamizi kabisa ambaye umecheza kwa mafanikio makubwa timu ya taifa pamoja na timu kubwa kama Young Africans, kitu gani ambacho unaweza kushauri katika swala kama hili au nini comment yako?
Kiukweli hapo sio wachezaji wageni tu wameongeza thamani ya ligi yetu, hata wazawa pia. Si unaona kina Fei wanacheza. Si wageni wapo, lakini si wanacheza. Kinachotakiwa ni sisi wa wenyeji kuendelea kupambana, kupigana kwa nguvu, tuendelee kucheza. Wakija hata waje 20 fresh tu. Nadhani sisi saizi na sisi tuna uwezo. Wewe mwenyewe umeona Simba, Yanga saizi wazawa wanacheza. Wageni wapo wanakaa nje na wazawa wanacheza pia. Ndio hilo tu.
Mimi nataka uniambie Kigi Makasi, moja kati ya mawinga bora kabisa ambao alikuwa anacheza kipindi hicho kwenye Yanga hii ya moto, winga Max Nzengeli, winga Pacome, ungekuwa unacheza, ungekuwa unapata nafasi ukijitazama kwenye ubora wako wewe mwenyewe binafsi?
Kwa mimi ningeweza kucheza pia kwa sababu si ni maelekezo ya mwalimu na uwezo. Kila mtu ana kipindi chake, ni wachezaji wazuri sana. Lakini kwa mimi ninavyojiamini, ningekuwepo ningeweza kucheza.
Nani angekuwa anacheza mechi nyingi? Si unawaangalia namna wanavyocheza, staili yao, ubora wao, yani ndo Kigi Makasi huyu una Pacome, ndio pamoja na maelekezo ya mwalimu. Bwana, katika mechi 10 wewe ungekuwa unaanza ngapi?
Nafikiri labaki kwenye upande wa mwalimu basi. Mwalimu ndo anakuwa anajua huyu amchezeshe mechi hii, huyu amchezeshe mechi hii. Mkiwa wachezaji wengi nadhani mwalimu anafanya rotation nzuri. Basi.
Young Africans bwana imekuwa timu bora sana, imekuwa timu tishio sana. Kwa namna ambavyo wewe umeifuatilia, nataka nifahamu kitu gani ambacho unaweza kusema sasa hivi.
Mbona unazungumzia Yanga tu?
Naanza na Yanga kwa sababu ni timu ambayo kwenye misimu hii miwili mitatu kwanza imeweza kutetea kombe lake. Kwa maana hiyo ndio timu ambayo tunaweza tukaiweka ni bingwa mtetezi kwa maana kwenye ligi, lakini pia current imefanya vizuri kombe la shirikisho, lakini pamoja na ligi ya mabingwa msimu ambao umemalizika. Kwa hiyo ningetaka nipate comment yako. Young Africans imekuwa katika kiwango bora sana. Unadhani hii imechangiwa na nini? Labda kwa upande wa Yanga tutahamia na Simba na Azam.
Nafikiri uwekezaji umekuwa mkubwa, umeleta Morali kwa wachezaji, kwa mashabiki. Kitu kikubwa ni uwekezaji. Uwekezaji, malipo mazuri, nadhani ndio inaleta morali kubwa mpaka timu inapofikia hapo ilipo. Basi.
Kwa upande wa Simba amepoteza labda mataji yake mara tatu mfululizo. Kitu gani ambacho kwa namna ambavyo umefuatilia ligi Simba shida kubwa ni nini? Ushauri wako kwa Simba unaweza kushauri labda waboreshe wapi zaidi kuhakikisha kwamba nao wanarudi labda kwenye ubora wao?
Mpira ndio ulivyo, huwezi ukawa kila siku top. Nadhani ilikuwa kipindi cha Simba wamechukua miaka 4, wamekuja Yanga nao. Nadhani ndio kipindi Simba umeona sasa hizi wamesajili wachezaji wengi wapya, tuwape muda, watakaa kwenye njia yao na wenyewe watafanya ya kwao. Basi.
Mimi nataka uniambie bwana, wachezaji wako watatu wa kigeni ambao wewe unawakubali sasa hivi, unasema hawa bwana kweli hawa ni maprofessional kweli, wamekuja kuongeza kitu ndani ya ligi yetu,
Ligi nzima
ligi nzima.
Alikuwa nani? Chama, Mayele au washaondoka? Mayele alishaondoka, tusimpigie hesabu.
Hao walikopo sasa hivi tu current.
Walikuwa sasa hizi.
Sasa hivi current kwenye ligi.
Nafikiri Chama kaleta kitu, Aziz Ki kaleta kitu, na saizi naona Pacome naye analeta kitu kipya. Nadhani kwangu ni hao naweza kuwa meshe.
Kipindi ambacho unacheza beki gani ambao ulikuwa bwana ukienda bwana mnaenda kucheza labda ile mechi dabi, unasema kweli ile kesho nijipange. Alikuwa anakusumbua tu kipindi hicho bwana, unasema da tukikutana bwana labda na Simba. Nadhani ulicheza na Simba pia.
Yeah.
Yeah, au uko Simba ukicheza na Yanga nani ulikuwa unamuwaza, au Yanga uko Simba kwenye dabi zile ulikuwa unamuwaza unasema kazi ninayo.
Nafikiri tulikuwa tunawaza timu nzima tu, huwezi ukawaza mtu mmoja mmoja, unawaza jinsi ya kuipita ngome ya timu pinzani basi.
Kwako binafsi kule, manake Cannavaro alisema walikuwa wanawaza kumkaba Okwi, namna ambavyo walikuwa wanapata kina Nsajigwa wanakaa kama kikundi wanamjadili. Wewe kwenye upande wako mabeki, manake lazima ulikuwa unakutana nao, kuna watu lazima mlikuwa mnakiana bato, labda mnapigana simu, bwana kesho kazi unayo.
Mimi sijawahi kufanya hivyo, sijawahi kukutana na mtu nikasema hii kumjadili, hapana. Tukikutana uwanjani tunajua hapo hapo. Basi.
Umemisi nini wewe kwenye mpira huu, au kitu gani ambacho wewe ukikaa ukifikiria unakikumbuka unasema da, unacheka au kinakuhuzunisha au kinakufurahisha?
Hapana, hamna cha kumisi zaidi ni kuendelea kuenjoy burudani basi. Hamna cha kumisi. Mpira ni ule ule tu, japokuwa inabadilika zama, lakini ni kuendelea kuenjoy burudani.
Nilikuwa naongea na Jelson Tegete, moja kati ya washambuliaji bora ambao wamefanya kila kitu, wameshinda kila kitu hapa katika ligi yetu. Anasema, nilimuuliza swali nikasema watu wengi wanalalamika kama umepotea mapema. Umecheza kwenye ubora national team nini unaitwa? Wewe ni age wako nadhani na ni wachezaji ambao mmecheza katika kipindi kimoja. Unafikiria ni sahihi mtu akisema bwana labda Kigi Makasi mlikuwa mna vipaji vikubwa lakini mmepotea mapema? Kwa maana wanaamini mpaka sasa hivi mngewezekana wangekuwa wanawaona mnacheza labda ligi kuu. Unadhani mtu akisema bwana labda Kigi mlikuwa mna kipaji lakini mmepotea labda mapema, anakuwa sahihi?
Kila mtu ana maoni yake, huwezi ukamzuia mtu kusema lolote.
Wewe binafsi unaonaje?
Kwa mimi naona ni kawaida tu, ndo mpira ulivyo. Kuna kipindi ukifika unaacha, kipindi kama bado unaweza kuendelea unaendelea. Bas, ndo hivyo.
Cha mwisho cha kumalizia ambacho unaweza kuwaambia mashabiki wa mpira ambao walimmisi bwana Kigi Makasi.
Tupo, bado tupo kwenye mpira, tupo. Bado tupo tunacheza, tutaendelea, tutakuja kuwa makocha nadhani tupo.
Kwa sasa upo timu gani?
Nipo nimetulia, sina timu sasa.
Timu yoyote inayokuhitaji uko tayari mpaka dirisha dogo.
Kwa saizi nimepumzika kidogo. Mpaka dirisha dogo.
Shukrani sana.
Poa poa.
Shukrani.
Nyao.